Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kuangazia yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa katika soka la Tanzania ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na taarifa nyingine ambazo niko nazo hapa ambazo nimekusogezea katika chaneli yako pendwa ya Winner Media. Taarifa ni nyingi kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaambiwa Young Africans akukaliki, hakupikiki, hakushikiki, yani ni pamoto kweli kweli, mara baada ya kuweza kufanya yale ambayo waliweza kuyafanya kwa kuweza kupoteza mechi mbili katika benchi la ufundi unaambiwa panawaka moto. Pengine taarifa ambayo naweza nikakusogezea sasa hivi inaweza ikakushtua kutokana na kile ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya katika maamuzi ambayo wameweza kuyachukua mara baada ya kupoteza michezo miwili. Ni maamuzi gani hayo ambayo Young Africans wameweza kuyafikia mara tu baada ya kuweza kupoteza pointi 3 na kwa magoli 4, unaona bana, ambao wameweza kupoteza katika michezo miwili. Sasa Young Africans wamekuja na tamko kwa kocha wao Miguel Gamondi. Tamko lipi hilo? Ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ni mara yako ya kwanza kama ndio unaingia katika channel ya Winner Media, unapaswa kufanya kama ambavyo wanafanya wengine ili kuendelea kuwa mjanja na uendelee kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi bila kuweza kuhangaika kule na sehemu tofauti tofauti kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako, yani kuna kiganja chako tu ukiwa umeichagua Winner Media kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ni kitu rahisi, fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuwa mjanja miongoni mwa wajanja ambao wanapata taarifa za ndani kabisa hizi na nyinginezo uweze kuzipata sehemu kwingine, ni hapa tu Winner Media. Karibu unisikilize na kunitizama na kunipa macho yako na masikio yako kwa kujulisha haya ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, nimekwambia kwamba mara baada ya Young Africans kupoteza michezo miwili akukaliki kweli kweli, na akukaliki kwa sababu ya matokeo kutokuwa rafiki kwa upande wa Young Africans, hususan viongozi wanaona kama mabenchi yao ambayo wamepatiwa nafasi na wananchi wa Young Africans wanajangwani, wanaona kama hawayatendei haki kutokana na Young Africans kuzoea kupata ushindi kweli kweli katika michezo yake, mpaka kufikia hatua ya kusema ya kwamba Yanga hii unaifungaje. Ilikuwa ni kwamba wameweza kutengeneza standard ya uhakika. Standard yao imekuja kuharibiwa na Azam pamoja na Tabora United, kitendo ambacho mwalimu kocha Miguel Gamondi kuna lawama zake ambazo anapaswa kuweza kuzibeba yeye kama yeye kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika michezo hiyo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Inaelezwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ni moja kati ya sababu za wao kuweza kupoteza michezo hiyo miwili. Sababu kwa nini wanayanga wanafikia hatua ya kuanza kuwaza kwamba pengine kocha Miguel Gamondi ndiyo sababu ya haya yote ambayo yameweza kutokea. Sasa inaelezwa ya kwamba Young Africans kuna hesabu ambazo wao wanasema ya kwamba hazikupaswa kuweza kupigwa na kocha Miguel Gamondi katika kile ambacho alichokiweza kukifanya katika michezo yote miwili. Kuna wachezaji ambao walitakiwa kuweza kuanza na nafasi zilikuwa zinaruhusu kabisa na wana ubora, lakini akaenda kuchagua machaguo mengine ya wachezaji ambao hawakustahili kuweza kuanza katika mchezo huo. Taarifa inasema ya kwamba kutoka kwa mchambuzi wa soka Dominic Salamba ameandika na kusema ya kwamba muda wowote kutoka sasa ndoa ya Gamondi na Yanga itafika tamati kutokana na mwenendo wa timu, kwani hata alipoitwa kwenye kikao hakuweza kutokea. Yani Young Africans walikuwa na kikao mara baada ya mchezo dhidi ya Tabora United kumalizika katika moja ya hotel kubwa Dar es Salaam, ambapo walimuita kocha Gamondi ili kutoa mustakabali wa kikosi cha Young Africans, ni wapi kinaelekea na ni wapi kilipo na nini kimetokea mpaka kuweza kufikia vile, lakini kocha huyo aliweza kuomba kwamba ana uzuru na hakuweza kutokea kwenye kikao hicho mpaka kinamalizika.
Sura ya Miguel Gamondi mbele ya macho ya Engineer Hersi Said hakuweza kuonekana mpaka wanapotamatisha kikao hicho. Sasa Young Africans unaelezwa kwamba wanakuja na mustakabali juu ya hiki kinachotokea kwa kocha wao. Hapa nazungumzia Miguel Gamondi. Unaambiwa majivuni ama majivuno pengine ndio sababu ya Young Africans kuweza kufikia hapa, na hayo yote yanachagizwa na kocha mkuu Miguel Gamondi kwa kile ambacho kinaelezwa. Kupoteza mchezo wa leo, Gamondi ana kila sababu za kulaumiwa. Nimepitia baadhi ya malalamiko ya wanayanga wakiamini Gamondi amewafungisha kwanza kwenye kuanza kwa kikosi cha hovyo zaidi msimu huu. Mashabiki wa Yanga wanaamini Kibwana Shomari ambaye ni mzima wa afya ni bora kuliko Dennis Nkane, na hata akicheza namba 3 ni bora kuliko Nickson Kibabage ambaye alikuwa ni uchochoro kwa kiasi kikubwa upande wa kushoto wa Yanga. Wanayanga wanajiuliza, Kibwana kaua Yanga? Kwa nini? Kwa nini anatengwa? Kwa nini apewi nafasi? Na wakati ni mchezaji wa klabu ya Young Africans, wakati ambapo ana majeruhi ni majeraha, tulisema na majeraha, lakini sasa hivi yuko mzima na benchi anakaa, na kwenye mechi, kwenye mazoezi anatokea, na mechi anakuwepo, yuko jukwaani. Wakati mwingine hata benchi tu kuitwa inakuwa ni kasheshe kweli kweli. Kibwana Shomari aliweza kucheza mbele ya players ama wachezaji wa kimataifa kutoka Kongo kwa kipindi kile, kama unakumbuka Juma Shaban, na wakati mwingine upande wa Lomalisa Mutambala, kipindi Lomalisa alipokuwa akiweza kupata injury za mara kwa mara, uliweza kushuhudia katika namba ya Lomalisa alikuwa akiweza kuzima Kibwana Shomari vizuri tu na watu wakaweza kuona ubora wake. Kibwana alicheza kwa ubora mkubwa kwenye nafasi mbili tofauti msimu juzi. Kwa nini msimu huu kashindwa kupata nafasi kabisa kwenye eneo hilo ambalo kazoea kulitumikia, kiasi kwamba muda mwingine Maxi ama Duke Abuya wanacheza katika eneo hilo? Sijui kama kuna shida kati ya ndugu yangu Kibwana Shomari au kwa mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafikirisha kidogo kwa nini inakuwa hivi kwa kijana kutoka Morogoro. Malalamiko mengine wameyapeleka kwa Gamondi kwa kuanzisha kikosi ambacho hakina washambuliaji halisi, wakati muda huo nje walikuwepo Jean Othos Baleke, na Baleke ni moja kati ya wachezaji wazuri kabisa kwenye mipira ya vichwa, na muda mwingi Young Africans walikuwa wakipiga mipira ya vichwa, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuweza kumalizia kwa sababu hakuna mshambuliaji ambaye anaweza kuzitumia nafasi kama Baleke. Lakini pia nje alikuwepo Prince Mpumelelo Dube, ijapokuwa hajapata nafasi nzuri ya kuweza kufunga katika misimamo ya wafungaji, hana goli hata moja, lakini mchango wake ni mkubwa anapokuwepo kiwanjani. Kwa hiyo Dube naye hakuwepo, Mzize naye alikuwa nje. Kulikuwa na haja gani ya kufanya rotation kwenye mechi muhimu baada ya kutoka kushonwa na Azam FC? Yani Young Africans walipaswa kuweza kuweka kikosi kamili katika mchezo huu, kwani matarajio ni kwamba wapate ushindi kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo dhidi ya Azam. Sawa, Dube anakosa magoli. Vipi kuhusu Baleke? Maana Baleke kwenye mguu mmoja ni bora kuliko Kennedy Musonda, yani mwenye miguu minne. Haya sawa, hawavutiwi na Baleke. Vipi kuhusu Mzize ambaye hapo awali alituaminisha anapokuwa naye kikosini anampa balance ya kutosha? Imekuwaje kwenye hiki? Gamondi hana pa kutokea, inapaswa aweze kukubali ni nini ambacho Young Africans wanakihitaji. Kama ni master, watu wanaamini kwamba tayari ni master. Vipi sasa kwa Young Africans kuitoa katika nyakati hizi kuipeleka nyakati zingine nzuri zaidi? Young Africans wanaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika ufunguzi wa hatua ya makundi, ambapo wanaanza dhidi ya Al Hilal ya Sudan wakiwa na kumbukumbu mbaya kutoka kwa Al Hilal, ndio waliowatoa katika kinyang'anyiro ambacho wakati huo Yanga walikwenda kushiriki fainali za kombe la shirikisho, ambako wakatinga fainali. Awali walitolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, wakati huo wakaenda kudondokea kule kwenye kombe la shirikisho. Waliowatoa si wengine ni hawa Al Hilal. Vipi unauonaje mchezo huo? Utakuwa ni mgumu kweli kweli, ila tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakachojili. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, niandikia hapo taarifa hii unaisikiliza ukiwa wapi, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuendelea kupata taarifa hizi na nyinginezo nyingi ambazo tutakuwa tunakuwekea katika Chaneli yetu ya Winner Media. Wenzako tayari wameshaweza kufanya kwa kusubscribe, na ndio maana umeweza kuona watu wengi wakiwa wanafuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Hujafanya makosa kuichagua Winner.